Habari ya leo, habari ya amani ya moyo,
Ni nzuri. Kwa sasa hivi kidogo najisikia afadhali kwa sababu mimi nimepata misukosuko kabla sijaondoka nyumbani, na hata nilipofika hapa presha haitaki kushuka, hii inapanda tu. Hata tulivyokuja hapa, yani nimekuja nilikuwa siko vizuri, lakini jioni hii alhamdulillah najisikia afadhali kidogo. Na hata sasa hivi nimeambiwa kesho sitaruhusiwa kwenda kwenye kurusha mawe kulingana na hali yangu, lakini nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu kesho hii presha ishuke kabisa. Natamani hayo mawe nikayarushe mwenyewe, sitamani kurushiwa. Ikibidi sina budi, lakini ikiwa presha yangu itashuka natamani niarushe mwenyewe. Yes.
unajisikiaje kusafiri na iTravel?
Yani najisikia furaha sana na natamani ndugu zangu wote, na tena nimewaombea kwa ikhlas kabisa, wote waje kuhiji. Na wa kwanza naomba mwakani asiache kuja hapa. Nimemwombea Yasini kwa sababu sijaona sababu ya kushindwa kuhiji mwakani. Naomba Yasini awe wa kwanza na wengine wafuate nyuma.
Yasini ni nani huyu?
Yasini ni kaka yangu.
Mashallah.
Naona hana sababu ya kushindwa kuhiji. Naomba atangulie na nimemwombea na wote nimewataja waje wakahiji kwa sababu uwezo wanao.
Amin.
Kinachowafunga Mwenyezi Mungu akifungue.
Amin.
Yasini atangulie na wengine wafuate nyuma.
Amin.
Nimeziomba hizo dua, nimeomba tangu tukiwa Maka, kila sehemu tulikopita naomba. Mama zangu pia na mama watatu waliniombea dua vizuri wakati naondoka, na mimi hapa nimewaombea. Wana maradhi yanawasumbua, ndugu zangu kuna maradhi yanawasumbua, wote nimewaombea dua na wamepona kwa uwezo wa Mungu.
Wamepona. Yani dua za hapa huwa hazirudi, wamepona.
Ndio, kuna ndugu jamaa na marafiki pia wagonjwa walinituma na wote nimewaombea na nimewataja kwa majina wote. Naamini Mwenyezi Mungu atapokea dua hizo.
Nikushukuru sana mamangu.
Shukrani pia.
Una lingine la kujazia?
La kujazia? Sina zaidi ya hilo.
Rais wetu wa Jamhuri umemwombea.
Nimemwombea.
Asante.